Zamani, yani kwenye kuoa, si tulikuwa tunatoa nyani mbili ambaye ni kama hii, unaona nyani kama nyani.
Eh. Mm. Mm. Mnatoa nyani kama mahali? Ah, nyani mbili.
Dume.
Baba mkwe ndio anakula kichwa,
Nyani mbili dume. Okay.
ila nyani mbili, wale wazee wa nyani wale wakubwa
Okay.
Maulidi ya kule
Okay.
wa kiume, lakini
Mahali ni nyani mbili wa kiume.
nyani mbili wa kiume ambaye ni
Okay.
na asali.
wazee, alafu na asali
Okay. Okay.
Debe.
Unapewa mke.
Debe mbili.
Mambo safi hapa.
Mambo
Ni
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo tumepata nafasi ya kipekee kuja kwenye jamii ya kabila la Wahadzabe. By the way, ni kabila ambalo lina trend sana mtandaoni. Nikasema acha tuje tujionee yaliyomo. Mbele tuko na ndugu yetu kijana kutokea kwenye kabila la Wahadzabe. Nataka tumuulize vitu viwili vitatu ili aweze kufahamu. Mambo vipi?
Sawa, kwema kabisa.
Kwema? Sawa. Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Zakayo.
Zakayo. Ile ng'ang'a wewe haipo.
Nga ba ya ba ka khata bita ba nga o se pa kha ku kha ku iza nga ta ka khata nga o shina bita tloko zo o be za be kama na pa na ku bi wa ya ko ta me ka khata bita ba o se pa a ya me be ina a ola na ku kumina ko amana ota oso kwa ko ngo ba ko o ko te ka khata te nga o se pa.
Okay. Sawa, hapo unakuwa umemaanisha nini?
Mimi nilichokimaanisha kwamba hapa tumejikusanya na wazee, vijana na kina mama na watoto.
Ndio. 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 Okay.
Hapa tumezungumzia ni kitu ambacho yani ni kwamba tayari tumeshazungumzia kwenye tiba asili.
Mm. Mm. Mm.
Yani sisi hapa wote tunajua kila kitu, japo ni mtoto mdogo, lakini nimeshafundishwa na wazee wangu.
Mm. Okay.
Huyu hapa mzee wangu, mzee Msitu, tayari nimeshatambua.
Okay. Okay.
Ozoma bawa ama hata kama yuko mdogo anajua kitu ya kiboko, anajua namna ya kuongea, ya kumfundisha mtoto aliyemzaa yeye asipate homa ya aina yoyote ya umbu, kila kitu anamfundisha babake, maana yeye alikuwa kwa kumfundisha mimi huyu.
Okay. Sawa. Umri wako miaka mingapi?
26.
26. Sawa, Watanzania wengi na watu wote ambao wako duniani wanatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwenye jamii yenu. Cha kwanza ambacho watu wanatamani kukijua ni ratiba yenu ya kawaida. Mtu wa jamii ya Hadzabe anavyoamka asubuhi hadi jioni, ratiba zenu zinakuweje?
Ratiba zetu sisi, ukiamka asubuhi ni kwenda kusalimiana tu na kumsalimia na mwenzako na kuandaa mishale yako na kuandaa silaha yako.
Mm. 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 Ndio.
Yaani unachukua tu upinde na kufika pale kwa wazee.
Ndio.
Wazee ndio watakaye kuelekeza kwamba ukikamata upinde na mshale, yani ndio mzee kama huyu ndio anakuambia kwamba we kama unataka kwenda porini nenda.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Yani yeye ndio atakayetoa maamuzi, sio sisi.
Okay.
Ratiba zetu za kawaida sio sawa kama vile ndio unapigwa pigiwa makelele sijui nini. Sisi tunachopenda ni amani tu hapa kwa Wahadzabe.
Okay. Okay.
Yani si tunachokipenda zaidi ni amani.
Ndio. Okay.
Hatutaki kelele nyingi sana, kwa sababu kuna wengi sana wanapenda kutupigia pigia kelele, mara huyo anakuja anakukorofisha, sijui huyo anakuja kukufanyaje.
Ndio.
Yani ndio maisha yetu sisi hapa tulivyo, sio kwamba kupiga piga kelele.
Okay. Mm.
Yani kwa mfano kama hapa sisi tulipo hapa, sisi Wahadzabe wote tulipo hapa, yani sisi tunapenda tu kuamka, yani ni kama vile umeamka ndio mambo sawa mzee.
Mm. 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 Okay.
Yani ndio ukishaamka tu mambo yako yanakuwa sawa, alafu na kuombewa na wazee kwamba sehemu utakakoenda yani ubahatike sijui usibahatike, ndio wazee wanayetoa maamuzi, sio sisi.
Mm. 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 Okay.
Tumia silaha yako ili kupata mambo mema mzee.
Okay.
Na mshale tunanunua, tunamwandikia achukue mshale yake, achukue mshale yake, achukue na sumu apakae mahali nitakayempangia, nenda sehemu hii, tafuta swala yako, kama ni dume, kama ni jike, uwaleta arika kwa sisi twende kubeba.
mbaya ma aye.
Okay.
Ndio maana ya kuishi sisi bila ubaguzi.
Sawa, swali lingine. Sawa, nitakuja kwako. Swali lingine. Pia watu wanatamani kujua Kwamba kwa kabila la jamii ya Wahadzabe, hivi kijana wa Kihadzabe umri sahihi wa yeye kuoa ni umri gani? Lakini pia taratibu zenu huwa zikoje pale kijana ambapo anafikia umri wa kuoa?
Ukuwa kaya yani, sikia nikwambie baba, yani sisi kama sisi kwa enzi za zamani, lakini sio sasa hivi.
Anayeoa kama
Ndio.
Ndio ilikuwaga, yani kama wewe ni mwindaji, wewe ni mwindaji kabisa, yani hata hautaweza kujua kwamba nani kakuandalia mke.
Okay.
Hauwezi kujua.
Okay.
Tayari ndo ameshaandaliwa mke, wewe hujui. Unaona? Kwa sababu wewe si mwindaji. Sababu hata kwa enzi za zamani kama ndo unataka ndo ni mshale sijui wa kulenga mnyama, kama ni mshale ya sumu, mzee mkubwa kama mzee mkubwa hawezi yani akakupatia kwa mkono hivi alafu yeye ndo ameshikilia wewe unashika. Haiwezekani hiyo.
Okay.
Sisi kikwetu wewe ndo unataka mshale wa sumu, anakurushia hivi, anakuachia chini huko. Alafu na akisha kurushia yeye anageuka anarudi kwake. Anaenda kuchukua sasa ile mshale yule ambaye anataka kwenda kuishi, ambaye ni kijana. Akionekana yeye ni mwindaji hodari, tayari yeye kashaandaliwa mke.
Okay.
Yani tayari kashaandaliwa mke. Yani yeye akisharudi hataweza kuongea wala kufanyaje. Yeye labda tuseme kwenye sehemu yake, sehemu anapolalaga. Yani ndo akishafika tayari vitu vyake vyote vimeshazolewa, imepelekwa kule sehemu anakoishi mwanamke.
Okay.
Unaona? Na akishafika pale, baba mwenye huyo mtoto aliozoa hizo mavitu, sababu ni kama vile ni mashindano. Unaona? Atakayewahi kuwaisha hizo mavitu kutoka kwenye nyumba ya kwanza hadi nyingine, atakayewaisha hapo hakuna atakayeingilia. Wewe ukitoka porini tayari umeshaua kitu. Yaani wewe kufika tu pale ni wewe tumia tu ishara tu, sio unaongea ati sijui nini na nini, ni hivi tu. Tayari wazee wameshajua
kwamba umefika umri wa kuoa.
Sio ya kuoa, yani tayari umeshapiga mnyama.
Okay.
Kwa sababu zamani si ilikuwa ni kama vile ukishaangaliwa tu wewe ndio ni mpiganaji hodari na unapiga kweli. Unaona?
Okay.
Yani tayari wazee ndio wameshakumaki pale ukishafika, yani ndio ukishafika tu pale kambini, yani we ni kufika tu pale unatulia tu, na ukishampiga tu mnyama, yani ukimpiga tu mnyama, yani we mpige tu na kugeuka.
Okay.
Yani ni saa kama vile mmeshapishana na mnyama. Unaona? Mnyama ameenda na mshale yake na wewe umerudi hivi. Yani ni ile kwa au na nyie mmesha gawana mnarudi.
Okay.
Unaona?
Okay.
Na ukisharudi kule sio kelele, unatumia ishara kwamba ni hivi tu.
Okay. Okay.
Wazee utari ndio wameshajua kuwa ni sehemu fulani na sehemu alikopiga ni sehemu fulani. Na pale ukifika wewe sio kwamba unaenda enda, turudi nyuma, kaa huko hata kama ni sehemu ngapi huko, sijui ni mita ngapi, nenda kaa huko, unatulia.
Okay.
Wao ndio wanayejua. Na ukienda tu huko ni kipigo, kwa sababu hawatakagi ujinga.
Okay.
Na ile sehemu ulikompigia mnyama, ile kumbu iliyobaki, sababu si kwa mshale si imebaki kwa ndani, ile kumbo yake sasa, ile kumbo, unaona ile kumbo inatakiwa yani hata usiishike wewe, ndo anayeshika ni mzee.
Okay.
Ndio anaikuta kwamba kweli mbona ina damu, haina shida. Ndio wanaanza kuongozana sasa, wanaongozana. Wewe sasa hiyo umeshakaa sijui sehemu gani huko.
Okay.
Ukienda ukitulia hapo, yani hakuna hata kelele wala nini. Wewe unasubiria tu kuitwa kwenda kubeba tu nyama na kuleta kwa wenzako, kama mko wangapi.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo turudi kwenye kuoa. Nataka kwenye kuoa. Huwa mnatoa mahari?
Kwenye kuoa, yani mahari si ambaye ndo ilikuwaga zamani. Yani kwenye kuoa si tulikuwa tunatoa nyani mbili ambaye ni kama hii. Unaona?
Mnatoa nyani kama mahari?
Nyani kama nyani.
Nyani mbili.
Dume.
Baba mkwe ndo anakula kichwa.
Nyani mbili Okay.
Ila nyani mbili, wale wazee wa nyani wale wakubwa.
Maulidi ya kule
Okay.
Wa kiume lakini.
Mahari ni nyani mbili wa kiume.
Nyani mbili wa kiume.
Okay.
Ambaye ni wazee.
Okay.
Alafu na asali.
Okay. Unapewa mke.
Mbili.
Mambo safi hapa.
Mambo
Ni sijui ni lita ni kilo 10 kama lita ni kilo 10 kama vile 4.
Okay.
Ndio unamkabidhi sasa baba mkwe, alafu unamkabidhi na
Baba mkwe ndio umeshatoa mahari hapo.
Mm.
Na kichwa nyani Na kichwa nyani hapo ile ubongo.
mama mkwe hivi hivi, na kichwa nyani zote mbili, alafu na ile nyama haiwahusu nyie,
Okay. Okay.
Ah.
inatakiwa kwanza yeye ndio atakayewapangilia. We sikiliza tu sauti ya baba mkwe na mama mkwe kwamba njoeni mle,
Okay. Okay.
Mhm.
tayari wao ndio wameshafanya matambiko hapo, kila kitu nini, ndio mnaitwa sasa nyie, wamemaliza.
Okay.
Ndio unafika pale sasa, wewe na mke wako ule uliokabidhiwa, japo haumjui kwamba ni mke yupi.
Mm. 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 Mm.
Wewe unashangaa tu umetoka porini, kwa sababu wewe si hodari sana kuwinda.
Mm.
Yaani unashangaa tu umeshamkuta mke huyu hapa, haumjui. Ndio unamfika tu pale kwenye geto, unafika tu unafika kuangalia hivi, huyu ni nani tena?
Mm. Mke.
Unashangaa tu kuangalia vitu vyako, kila kitu umeshatengenezewa na nyumba yenu, nyumba ya pili, sio ile ya kwako ambayo ulitengeneza mara ya kwanza wewe mwanaume,
Ni mwanaume anaweza kulisha nyumba. Wewe ndio ni mwanaume
Okay.
kwa sababu ile si kama geto,
sasa.
Eh.
ila nyumba ya kuwa na mke sijui mke tayari imeshatengenezwa.
Eh. Okay.
Wewe unafika tu pale unakuta kila kitu imeshatolewa.
Okay.
Wewe ndio unafika tu pale ukiangalia hamna kitu. Ukitoka hapa ukifika pale ndio tayari kila kitu imeshaandaliwa mzee.
Mm. Okay.
Pale ukifika ni kukaa tu unaangalia, kwa sababu hata mwili si unaanza kusisimuka kwa sababu hujui.
Okay.
Sasa hii imekuwaje?
Okay.
Mbona sijui? Kwa sababu wewe si kama vile shimbe.
Mm.
Kishafika tu pale kwenye nyumba, ukiangalia vitu vyako vyote vimezolewa, vimepelekwa kule kwenye nyumba kubwa ya mke.
Mm. Mm.
Pate
Sasa hata mke umjui ni yupi. Wewe cha kushangaza ukifika tu pale, mbona hizi vitu zimeshatolewa?
We mlafi
Ndio baba mkwe anafika tu pale,
kwa kiasili
Mm.
ndio anakwambia,
fungua
sio kwa sauti.
kwa kiasili sasa.
Unashangaa, unaanza kutembea tu, umebeba upinde yako na mishale yako mingi, umebeba na ile kitu mnasema sijui shigi, umebeba na hiyo na saba zako tu, unatembea pole pole, ndio unamfuata baba mkwe.
Shekia.
Sasa ngoja kukuita, hujui lakini kama ni baba mkwe. No. Ndio unatoka tu pale, ukishafika nyumba yako huyo hapa na mke wako huyo hapa, yeye ametulia tu, hata aongee hawezi kubisha, kila kitu nyama nini tayari umeshaandaliwa, kwa sababu wewe si mpiganaji hodari.
Haijalishi umempenda au haujampenda.
Hakuna hiyo.
Haijalishi.
Si haya bwana, naona kuna mwingine anataka aongee kidogo, tumsikilize.